Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Naam, tunaendelea na darsa yetu ya alkhushu'u fi sala, unyenyekevu kwenye swala, na katika darsa ya leo ambayo ndiyo darsa yetu ya mwisho ya kuhitimisha mtiririko wote huu wa hili somo la unyenyekevu kwenye swala, na kutaka twende pamoja na kisa kimoja cha mmoja wa masalaf wale waliotangulia watangu wema, jinsi alivyokuwa akiswali. Yaqub ibn Ibrahim al-Ansari, au maarufu kama alikuwa akijulikana kama Abu Yusuf. Huyu alikuwa ni mmoja katika wanafunzi bora wa Imamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi. Imamu Abu Hanifa alikuwa na wanafunzi wake watatu waliokuwa wanafunzi bora kabisa. Mmojawapo ni Muhammad bin Hasan al-Shaybani, mwingine ni Dhufar, na watatu alikuwa ni Yaqub bin Ibrahim al-Ansari, au maarufu alikuwa akijulikana kama ni Abu Yusuf. Abu Yusuf alipata taarifa za kuwepo kijana mmoja aliyekuwa anaitwa Hatim al-Asam, na alisikia siku moja akitoa mawaidha msikitini kwamba huyu kijana alikuwa ana njia ya kipekee ambayo anaswali. Na kisha Abu Yusuf akawaambia wanafunzi wake, twendeni tukamsikilize, kama akiweza kujibu masuala yetu tutakaa na kumsikiliza. Hatim alijaaliwa kuwa na sifa ya kuwa na maneno ya busara. Alikuwa na maneno ya hikma mpaka akapewa jina au laqab ya kuitwa Luqman wa umma huu kwa maneno yake ya hikma na busara. Abu Yusuf alipoingia msikitini ambao alikuwa Hatim alikuwa akiswali, akamuuliza, ewe kijana, hebu nijuze kuhusu swala. Hatim akamwambia Abu Yusuf, unataka kujua nini kuhusu swala? An adabiha au kaifiyatiha, unataka kujua kuhusu adabu zake au unataka kujua kuhusu utaratibu wake na mpangilio wake? Abu Yusuf aliposikia jibu la Hatim alishangazwa nalo na akajisemea, tumemuuliza suala moja naye amekuja na mawili. Abu Yusuf akaanza, basi kwanza nijuze kuhusu adabu zake, an adabiha. Tumsikilize Hatim vipi alivyokuwa akiswali. Anasema, aqumu bil amr wa amshi bil khashya wa adkhula bin niyya wa ukabbiru bil azama wa aqra'u bit tartil wat tafakkur wa arka'u bil khushu' wa asjudu bit tawadu' wa ajlisu lit tashahhud bit tamam wa usallimu bis sabli was sunnah wa usallimuha bil ikhlas ila Allah wa arji'u ala nafsi bil khawf akhafu an la yuqbala minni wa ahfadhuhu bil juhdi ila al maut. Anasema Abu Yusuf, aqumu bil amr, nasimama kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala pale ninaposikia adhan. Wa amshi bil khashya, na ninakwenda kuelekea msikitini kwa hofu na woga na kutetemeka. Wa adkhulu bin niyya, na huingia kwenye swala kwa nia iliyokuwa safi kabisa. Wa ukabbiru bil azama, na huleta takbira kwa kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqra'u bitartili watafakkur, na husoma kwa kisomo cha tartil, aya moja baada ya nyingine kwa utulivu kabisa, huku nikizingatia maana za aya ninazosoma, watafakkur. Halafu anasema wa arka'u bil khushu', na ninaporukuu hurukuu kwa unyenyekevu. Wa asjuda bitawadu, na ninaposujudu husujudu kwa unyonge kabisa. Wa ajlisu litashahudu bitamam, na pale ninapokaa kitako cha tashahud hukaa kikamilifu. Wa usallimu bisabli wassunna, na hutoa salamu kwa kufuata njia na sunna. Wa usallimuha bilikhlasi ila Allah, na kisha anaisalimisha sala yangu wa ikhlas mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa arjau ala nafsi bil khawf, na kisha huirudi nafsi yangu nikiwa na hofu. Akhafu an la yuqbala minni, nina hofu ya kutokubaliwa sala ya kutoka kwangu sala yangu. Wa ahfadhuhu biljuhdi ila almaut, na ninahakikisha ninailinda na kuichunga sala yangu kwa juhudi kubwa mpaka mauti yatakaponifika. Abu Yusuf baada ya kumsikiliza vizuri Hatim akashangazwa sana na jibu lake hili. Hapa anafahamishwa adabu tu an adabiha. Sasa akasema, sasa nijuze kuhusu kaifiyatiha, vipi mpangilio wake. Hatim al-Asam akajibu, taj'alu al-Ka'ba baina hajibaik walmizanu nasba ainayk was-siratu tahta qadamayka waljannatu an yaminika wan-naru an shimalik wa malakul mauti khalfaka yatlubuk wala tadri ba'da dhalik aqbilat salatuk am ruddat ilaik. Hatim anasema taj'alu al-Ka'ba baina hajibaik, unaijalia Kaaba kama iko mbele yako. Hajibaik, hichi ndio hajib, kipaji. Kwa hivyo unaijalia Kaaba kama iko hapa, yani in front of you, unaiona. Ndivyo alivyokuwa akisali Hatim al-Asam, na ndivyo aliweza kuupata unyenyekevu. Walmizanu nasba ainaika, na ile mizani ambayo itakuja kuhesabiwa amali zetu siku ya Kiyama, nasba ainaika, unaiona kwa macho. Ainaika yani kama hapa iko hapa, ndio ile pale ninaitizama, ile pale mizani ndio ninaiona sasa hivi kwamba ninakuja kuhesabiwa amali zangu. Wasiratu tahta qadamaika, na sirat ile njia tutakayoipita kabla ya kuingizwa peponi au motoni yaumul qiyama, tahta qadamaika, iko chini ya miguu yangu, mmesimama ninasali, sirati ndio iko chini pale. Waljannatu an yaminika, na pepo iko kuliani kwako, upande wa kulia ndio iko pepo. Wannaru an shimalik, na moto uko kushotoni kwako. Wa malakul mauti khalfaka yatlubuk, na malakul maut, yule almalaika wa mauti yupo nyuma yako anakusubiri. Khalfaka yatlubuka, anakutaka wewe. Malakul mauti yuko hapa nasali. Malakul mauti, malaika wa mauti, yule aliyopewa kazi ya kutoa roho za viumbe, yuko nyuma yako anakusubiri, anakutaka wewe. Yatlubuk. Wala tadri ba'da dhalik, licha ya kufanya yote haya Hatim al-Asam, licha ya kufanya yote haya Hatim anasema kwamba na baada ya kufanya yote haya, la tadri, huna hakika, baada dhalika aqubilat salatuka am ruddat ilaik, kwamba sala yako imekubaliwa au imerudishwa, imekataliwa. Abu Yusuf alishangaa sana, kama hivi ndivyo ndo unavyosali? Kaambia naam. Hivi ndivyo kaifia, ndo utaratibu wa sala yako? Akasema naam. Akamuuliza, mundhu kam tusalli hadha salah, muda wa miaka mingapi unaisali sala hii, mpaka muda gani unasali sala hii? Hatim akamjibu, mundhu 20 sana, na miaka 20 sasa hivi ndivyo ninavyoisali sala yangu kwa mpangilio huu wa kaifia hii na adabu hizi, kwa miaka 20. Abu Yusuf akageuka kuambia wanafunzi wake, halumu bina naqdi salata 50 ama, twendeni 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 tukalipe sala za miaka 50 iliyopita tulikuwa hatusali. Abu Yusuf, mwanafunzi bora wa Imam Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, anawaambia wanafunzi wake, twendeni tukalipe sala za miaka 50 iliyopita tulikuwa hatuswali. Mazungumzo haya yamo katika kitabu cha Hilyatul Awliya, na hapa ndipo tutamaliza somo letu la unyenyekevu kwenye swala, na ninatumai biidhnillahi taala utakuwa umefaidika japo kidogo kuweza kuifahamu sala yako na uweza kufahamu unyenyekevu Na asa tutaweza kubadilika katika kurekebisha sala zetu na kujitahidi kuifanyia jihadi ya kuupata unyenyekevu kila tunaposali, kwa sababu hii ni jihadi ya kuendelea, sio jihadi ya siku moja ikamalizika. Ni jihadi ya kuendelea kila siku. Natakiwa tujitahidi kuziboresha sala zetu na ziwe na unyenyekevu, na tumuombe Allah atuwafikishe kwa wale wote ambao utakuwa umesikiliza klipu hizi au umetizama kwenye YouTube kwenye series hizi ambazo unakaribishwa kuja kuziangalia kwenye Abu Ammaar Channel. Wabillahi tawfiq wa subhanaka Allahumma wa bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.